Bagdadi,
Naam.
naendesha gari na kwenda airport na safiri. Nimesikiza audio yote ya kwako,
Ndio.
vingine hujavinyosha sawa, lakini mfano hujaelezea hiyo ambayo ulishauri ya Steve awe abaki msemaji na Quick Rocka awe mipango,
Ndio hiyo.
lakini pia tulipata muda wa kujadili issue ya Quick Rocka siku ile kidogo na nani na Steve tulijadili. Sasa leo umesema hatukuongea kabisa,
Yani baada ya pale, point yangu ni kwamba baada ya pale hatukudiscuss tena kuhusu la Quick Rocka wala la Steve.
lakini tuliongea siku ile Steve tunampa kazi gani kwenye kikao, na kwenye kikao wote tulikubaliana.
Yes.
Sasa lakini kwenye audio ambao umetuma ni kama yani wewe yani hukuongea chochote, hatukuongea chochote, ili mimi na Fidi tumelizua tu kichwani kwetu wenyewe.
No, nimejaribu kunyoosha kwamba tulikuwa tutakaa kikao tena kwa ule mjumuiko wa kuwasilishwa na chama kimoja tu uliwafanya nyinyi hata ajenda zenu nyingine tusidiscuss, na mlimention mkatutuma twende tukawaambie.
Lakini siku ile ulikuwepo wewe wa Tuma, alikuwepo mtu wa Injili wa pili, alikuwepo mtu wa Dance Tabu, wa TDA Tabu. Nyamwela alipiga simu akasema naumwa, lakini kwa taarifa nipo. Kwa hiyo walikuwepo watu wa ambao hawakuja siku ile, walikuwa ni watu wa TDMA ndio hawakutoa taarifa, lakini Mwinyi alitoa taarifa na kila kitu akawa ameridhia, na kwenye karatasi ile ya kwamba anathibitisha hilo yani hao wengine karibu vyama vitano vilisign. Sasa ukisema kabisa kwamba yani Tuma hamkuhusishwa kabisa, wakati tulijadili mpaka nafasi ya Quick kwamba Quick tunampa nafasi gani, na ilikuwa ni moja resolution zetu. Nimeona kama vile yani nyinyi mmejisafisha, mnakuwa Mr Clean alafu mnamwacha FDQ awe mchafu, wakati ilikuwa jambo letu wote.
No. Nitarectify. Nilichokimaanisha pale ni kwamba kikao kilionyesha kabisa, jamani, hii ajenda basi ibaki kwa tulioko tu, ili tuwashirikishe wenzetu, tutafanya kikao cha mjumuisho.
Hiyo ya mjumuisho mimi sikumbuki kama tuliongea, ni kwamba tulimalizana nao tukasema tunawahi kwa basi baada ya kuwa tumesha discuss.
No. Fidi alisema naombeni jamani, hii swala la Steve bado hatujali confirm wote. Kwa hiyo kama hatujali confirm hili linabaki kwa tuliohudhuria.
Alisema linabaki kwa tuliohudhuria kwamba lije litamkwe siku ya press, kwamba sio tuanze kusema kwa watu kabla ya press, lakini kikao kama bodi imekaa kumpitisha, tulikaa tukampitisha, ila tulisema wote we should keep calm mpaka ifike siku ya press. Ikishafika press ndio tutampitisha, ndipo umma uweze kujua. Lakini pia unasema basi
Basi mapokeo au uelewa wangu ndio ulikuwa tofauti.
ya, kwa hiyo sasa watu wengine wako na uwezo wa kuhisi kama vile yani Fidi ametunga, Ado ametunga, bodi haikukaa, message za kuita watu kwenye kikao. Watu najua prefer zaidi mfumo wa WhatsApp na message za kawaida, mtu anapenda kutumiwa kote, na vyote vilifanyika na simu zilipigwa and people came kwa uwakilishi. Caesar aliwakilisha taarab, wa gospel walikuwepo akina Bashando, chama cha tatu dancers, chama cha nne walikuwepo watu wa Tuma. Kwa hiyo ambaye hakuwepo ni TDMA, ambaye kimsingi TDMA tuko naye kwenye shirikisho ndio, lakini muda mwingine wanakuwa wako busy busy sana na kolamu ilikuwa imetimia. Kwa hiyo nafikiri kufanua hiyo kwa watu na kwamba issue ya Steve inaongeleka, yani isiwe chuki tu ipanikizwe kwa Filikiwa aonekane Rasta amezingua, kumbe Rasta hajazingua.
Hilo naliweka sawa.
Hebu liweke sawa ndugu yangu, kwa sababu watu watahisi kama vile wewe na Sogi you are too clean, Mike T is too clean, na kwamba alisema mkae kimya kwa moja mbili tatu. Mi ukimya wenu, ukimya ambao Tuma ameamua kukaa kimya, si ukatai, lakini pia haiondoi kwenye jukumu kwamba we were part of the meeting ambayo ilimpitisha yeye.
Sawa, ngoja niongee.
Hamna noma, poa.
Bagdadi, sikilizeni, msichanganye kabisa mambo hapa. Swala liko hivi. Wakati nyie mnaanza huo mchakato mmekuta wanachama hai ni 9, lakini sio kwamba watu ambao walishai kuwa kwenye chama ni 9 tu. Mkimfuata Brighton atawaambia nani na nani alishai kuwa kwenye chama kama mwanachama wa Tuma and then akulipa ada akabaki inactive, lakini mwanachama. Kwa hiyo msiseme kwamba watu hawajulikani ndio tumeanza upya. Swala la kuanza upya halipo. Mmeanza upya kubadilisha ada Na kuanza kulipisha watu kuweza kuwa wanachama hai, lakini sio kwamba mmeanza upya mchakato mzima huu hapo umeanza upya na kulikuwa kuna mtu, hakuna rekodi yoyote. Rekodi zipo na zinafahamika, tusidanganyane. Huo mchakato wa kulipa upya uko sawa, lakini msitengeneze mazingira kwamba watu ambao walishawahi kuwa TUMA na wakalipa na tulikuwa tunalipaga 35,000 kama ni insignificant na hawapo, na kama walipi ni kama wahusiki na show. Hapana, hilo napinga.
Kumbukumbu yangu kuhusu TUMA, tulikuta na wanachama hai 9 ambao ndio wamelipa ada kwa mujibu wa katibu aliyepita Brighton, na ada ilikuwa ni 35,000. Malalamiko makubwa mawili kuhusiana na ada yalikuwa ni kwamba pesa inaenda kwa mtu binafsi, kwa hiyo hauwezi kuitrack, hauwezi kujua imeingia shilingi ngapi, imetumika shilingi ngapi, zote zinaonekana ni za matumizi. Kwa hiyo baada tu ya uchaguzi watu wengi walikuwa wanataka kujoin. Mfano katibu alishalipia watu kama 40 ambao walikuwa wanatokea sijui kundi gani ambao walikuwa wamekuja na S2Kizzy. Lakini tukamwambia hold kwanza ili tushughulike na haya mambo mawili. Kwanza ada kwa sababu ni kubwa tukaishusha mpaka 15,000 kutoka 35,000. La pili tukakubaliana kwamba tutafute mifumo ambayo ni inalipia hela kwa chama sio kwa mtu binafsi. Kulikuwa kuna pressure hadi watu walikuwa wanataka walipe tu, tulipe afu nyinyi mtaingiza huko. Tukakataa. Tukasema hapana, wiki mbili tatu sio nyingi, na tukafanikisha kuwa na account number ya benki na tukafanikisha kuwa na lipa namba. Baada ya hivyo vitu kukamilika, sasa tukasema kwa sababu tutakuwa tumeshusha bei, wale wale wanachama ambao walikuwepo mwanzo ambao let's say walikuwa wamelipa amount ile ya mara ya kwanza ya wanachama ambayo hatuwezi kuitrack. Hata sasa hivi tukimuuliza Brighton tunahitaji ile pesa ya wakazi ilipia 15,000, hakuna track, umenielewa? Kwa hiyo tukasema basi tuanze fresh, wale wanachama ambao walikuwepo hawakuwepo, kiingilio kitakuwa ni 15,000. Alafu kwa sababu tunaanza fresh, naamini wale watu wetu ambao walikuwepo mara ya kwanza watakuwa ndo wa kwanza kujoin, ila tuwape lipa namba ili mtu alipie kwenye chama. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya hakukuwa na kufuta wanachama, ila tulilazimika hivyo kwa sababu tunaanza kuleta mfumo mpya wa kulipia kwa kupitia lipa namba na accounts. Kwa hiyo kama mtu ulilipia mwaka juzi, ulipia kwenye namba ya Brighton, hatuwezi kuipata hiyo hela. Kwa hiyo kuna vitu utavikosa, mfano kitambulisho, kuendesha shughuli zako, hiyo ndio changamoto.
Kwanza mmepewa ushauri wa maana kabisa hapo. Kama kweli mnataka watu wajiunge kwenye vyama, hiyo ndio nafasi adhimu kabisa ya kusema watu kujiunga kwenye vyama kwa ajili ya going forward, mambo kwenda, mkaweka form pale, mkaelimisha watu, watu wakaja wakajiunga. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakwambia hapo ni wewe ulivyoweka geti kwamba watu wanaotakiwa waje ni wanavyama, ni viongozi wa vyama na wanavyama hai. Sio sahihi. Wadau ni watu wote ambao hilo swala linawahusu. Wadau manake ni stakeholders. Stakeholders wa shirikisho ni pamoja na wasanii, wasanii ambao ni wako kwenye vyama, ambao wapo kwenye vyama, wote linatuhusu. Na ndio maana hata kelele zimepigwa na wasanii wote ambao wengi hata kwenye vyama hawajawahi kujiunga. Mimi ni mwanachama wa TUMA, sijalipa ada mpya, kwa hiyo sio mwanachama hai. Kwa hiyo kuna swala la kupiga kura na nini naweza nisipige, lakini mimi ni mwanachama wa TUMA. Huwezi kusema mimi sio mwanachama wa TUMA afu eti mimi siruhusiwi kuingia kwenye hicho kikao. Kwa hiyo nimekutaja wewe specifically because wewe ndio umeleta hiyo angalizo ambalo ni kama vile la kudiscourage watu. Mimi toka nimeona barua hiyo kwanza haijawa clear, alafu vile vile mnasema mnaipeleka kufanyikia, inapelekwa kwenye sio wewe au kwa watu wa shirikisho wanaipeleka kufanya sehemu ambayo ni remote, it's not easy watu kwenda, so ina discourage muda ambao inaanza na yenyewe ina discourage watu. Tunakesha hadi makidimbu huko, tuna mashow hadi alfajiri saa 3 asubuhi, mtu aweze kutoka Ustakishari Ukonga au atoke Majohe Ukonga au atoke Kiwalani kwenda kufika Jangwani Sea Breeze kwa ajili ya kikao cha saa 3 asubuhi, anawezaje? Watu ambao hata asilimia kubwa ya wasanii hata magari hawana. Unaona, kwa nini kisifanyike katika maeneo ambayo tumeyazoea sisi hapa wasanii tutafanyaga shughuli zetu kila mara na ni rahisi kufika, kuna public transport, hata watu kupitiana pitiana ni rahisi. Kwa nini lisifanywe hivyo kwa ukubwa huo? Kwa nini vyama visispika vikatoka mbele vikaja pale vikahamasa vikatoa hamasa kwa wasanii kuja afu viwaunge kwenye vyama siku hiyo hiyo pia? Kwa nini isifanyike kwa namna hiyo kwa ukubwa huo ili mambo yaweze kusonga mbele? Dani Msimamo amesema hapo kabisa hapo, kama tukisikilizana tukaelewana mambo yatakwenda, lakini vitu haviwezi kufanya na mtu mmoja kama tunaamrishana. Shirikisho linatengenezwa na vyama, vyama vinatengenezwa na wasanii, wasanii ndio sisi, tusikilizwe matakwa yetu, sio kuburuzana au kuoneshana kwa sababu tumewapa hivyo vyeo, mtuburuze na kuamua mnavyotaka nyie, alafu vitu viende hivyo. Hapana.
Hicho hatuwezi sisi kukubali. Na hiyo swala la polisi nimesema hapo ni kwamba mnaanza kuweka vigingi, alafu sisi tutokee mtukataze kuingiza, ndio sema sisi tutaingia huko kwa namna moja au nyingine, labda muweke polisi. Na polisi hatuogopi pia. Sisi tunataka, hatutaki fujo, tunataka wote tushiriki, wote tutoke na maamuzi sahihi ya pamoja. Wote sauti zetu zisikike, walio kwenye vyama ambao wako kwenye vyama. We can mobilize people ambao wapo kwenye vyama wakaja wakajiunga kwenye vyama. Mimi I can pay for 100 people wakajiunga kwenye vyama, hiyo ni hela ndogo sana kwangu mimi. Lakini swala je, wanaingia kufanya nini? Unawashawishi vipi watu waweze kuingia kwenye vyama ambavyo tunaona kabisa you are not standing for us? As much as hili swala lina shirikisho, sisi mimi nilivyokuwa nasema TUMA itoe kauli ni kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao wako active ni wa TUMA. Alafu TUMA tunawaaminia nyie. Unaona, sisi impact ya TUMA katika shirikisho ni kubwa. Unaona, hata kwenye uongozi kina Fid Q wapo na wanatokea TUMA. Kwa hiyo sisi tunasema nyie inabidi muwe upande wetu, lakini nyie wote mmekuwa mkitetea kitu ambacho kila mtu ameona hakipo sawa. Sasa tunasema kila mtu vijembe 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 ya hivi hivi, oh, mara katiba yenyewe yenyewe amendments zimefanya, mara mna gani mwanachama, mara nini. Yani Sogi anani ameelezea vizuri sana solo thing up. Yani mnajaribu kuonyesha kila namna ionekane vilivyofanyika na watu wa shirikisho ni sahihi. Oh, sisi tunajihusisha na tuna mambo yetu, hatujihusiki hao. Utasemaje hauhusiki nayo? Mimi hata kama ni rais wa nchi, kama kuna kitu kimefanya katika level ya chini, mimi binafsi naweza kusema maoni yangu binafsi sijaridhika na hiki, lakini kama shirikisho, kama chama tutatoa tamko hili. Lakini nyie hamna mtu mmoja wenu amesema kwamba mimi sijaridhika na hiyo uchaguzi wa Stive Nyerere, lakini kwa sababu kama sisi ni chama, sauti ya chama ya association ya TUMA ina sauti yake na uongozi wake itatoa maneno yake, lakini wote nyie mmeonekana kama vile mnatuzodoa sisi au kutukejeli au kutu discourage kwa kile ambacho kimefanyika. Inaonekana kama vile nyie ni co-conspirators na hao watu wa shirikisho wa juu ambao sisi tayari tumeshawaona they are incompetent. Please.
Ndugu, nimesema kulingana na barua niliyoiona, kwa usinitie maneno mie. Nimesema kulingana na barua niliyoiona na namna nilivyoelewa. Kwa sababu kusema kwamba mimi ndo nimeleta nimesema, no. Alafu pia ukae ukijua kwamba sikulazimishi kuwa mwanachama wa TUMA. Umeona eh? Yaani unatakiwa ukae ukilijua hilo. Kwamba kama unaona kuna haja, kuna tija, kuna hoja, sera zetu au vitu ambavyo tunaviportray pale kwamba tutavifanya na vitu ambavyo tunavifanya, ukiona kwamba utakuwa unaona kama ni vyema, haya. Sisi shida yetu sisi hatuna something inaitwa Musicians Workers Union. Kwa at least tunaweza tukatumia chama kama chama cha wafanyakazi wanamuziki. Kwa kama unaona kwamba kuwemo kwenye chama cha wafanyakazi wanamuziki it's a hassle to you, ama ni kitu kikubwa au kitu ambacho hauwezi ukakifanya, ama unaona kwamba unakichukulia kama ni kitu cha kidogo, wewe hauwezi kuwemo, au unakichukulia kwa upande wa dharau au kwa kebehi, that is not a problem. Haulazimishwi kuwa kwenye chama, isipokuwa moja ya sababu ya kuwepo kwa vyama ni kwamba the government imesema kwamba jamani, sisi hatuwezi kumsikiliza mtu mmoja mmoja. Yakikusanya maoni, kuna ngazi ya chama na chama inakuwa na wanamuziki wa kaliba au aina yake fulani, alafu kutakuwa kuna shirikisho. That is that. Na hata kwenye mikutano wanaweza wakachukua tu viongozi wa chama wawili, akachukuliwa wakaenda na washirikisho, alafu na maoni akakusanywa, kizazi kipya mnasemaje, fulani mnasemaje, mnafanya hivyo, simple like that. Kwa hiyo make sure kwamba ujue kabisa kwamba haulazimishi kuwemo kwenye chama. Yaani hiyo ndio jambo la msingi. Kama unaona kuna haja na tija, basi you can. Kama mtu hataki, apishe wengine tu wata join, ambao hawataki pia haina shida. At the end of the day, ukija siku ukajua umuhimu wa chama, sawa. Wanasema watu wa aina moja huchangamana pamoja, tutafanya mambo yetu na wao na nyie mtafanya mambo yenu bila kuingiliana, haina shida.
We witness unanihubiria mimi kuhusu Workers Union, mimi kwani mimi sifahamu kuhusu Workers Union? Mimi katika harakati zote miaka yote hii tunakuwa tuko pamoja kwenye mavikao, hadi international conference tumeifanya pale Peacock Hotel, mimi nilikuwepo na nilizungumza. Huwezi kuniambia mimi sielewi maana ya Workers Union au niambie mimi sielewi umuhimu wa vyama wakati mimi nilikuwepo mwanachama wa TUMA na kuna watu ndio walipia wanachama wa TUMA. So don't tell me about kutojua umuhimu wa vyama au kutofahamu hayo mambo mengine yote. Na mimi nilienda kugombea urais wa shirikisho, ingawa nilipata misiba nikachelewa kurudisha fomu, akanikata jina langu kwamba siruhusiwi kupeleka vyama. I understand everything. Don't talk to me, patronize me as if I do not know anything au mimi ni mgeni kwenye haya mambo.
Kwanza kuna baadhi yenu mna vyeo tu kwa sababu mimi nilikuwa Marekani sikugombea. So don't even talk to me about that. I know what I'm talking about. Najua vyama, najua shirikisho, najua union na najua umuhimu wa wasanii kuwa sauti moja. Mimi nimekuwa napaza sauti kwa niaba ya wasanii, wasanii wakionewa, hata vyama nisipotoa matamko, mimi naongeaga matamko, naongea kila siku, na mimi nimekuwa nawakemea kina Diamond, kina Harmonize, kina Lady Jaydee kwa kutojihusisha na kusababisha sisi tunakuwa hatuna nguvu, ingawaje sisi tunapambana. Wewe umepambana, mimi nimepambana, Baghdadi, Mwana FA angalau yeye ni mkubwa ambaye tumepambana naye, lakini wengi ambao walikuwa wanapambana huku walikuwa sio wasanii ambao wanaonekana. Kipindi kile mimi hadi nikaa namsema Mwakyembe kwa sababu sisi tunatengeneza vyama huku, baadaye kufanya mambo pamoja, yeye anaenda Wasafi kwa empower watu individually. So don't talk to me about harakati za wasanii. Kuna watu wakubwa hapa nimewakuta kwenye game na waheshimu na wananisupport kwa vitu ambavyo nimekuwa navifanya miaka yote hii hapa. Don't talk to me as if I'm somebody new kwenye industry ya muziki au kwenye hii swala la kuwa mwanachama na hizi harakati zote. Naelewa kila kitu na uwezo wa kulipia mimi kuwa mwanachama na uwezo dakika yoyote, na hapa yenyewe nilipo naweza nikalipia hata watu 15 sasa hivi tu hapo kwa hela iliyopo kwenye simu naweza, lakini tunaongelea mambo ya msingi yanayotuhusu hapa. Kauli ya chama, nyie kama watu ambao mpo katika chama lakini ni watu individual kama wasanii, kauli zenu kutokana na mambo yaliyotokea ni yapi? Alafu tusiwekeane vigingi, tusiwekeane geti, tusiwekeane mazingira ya kusababisha kama tunashurutishana kujiunga kwenye vyama na kutishiana kufanya kupata maendeleo ya vitu just because ya wapo kwenye vyama watu kwa wao hawastahiki hivyo vitu. Jamani, COSOTA inamlinda mtu hakimiliki zake hata kama hajajiandikisha COSOTA. Kwa hiyo nyie huwezi kusema mtu kwa sababu sio mwanachama hai ashindwe kuwa sehemu ya chama na maamuzi ya chama just because hajalipia ada. Hiyo ni swala ni la kijinga. So twende kitu kimoja kimoja kwa vipaumbele hapa. Sasa hivi ni swala la shirikisho, hatumtaki Steve na hatuna imani na uongozi wa juu. Haya, lakini tunauheshimu uongozi, umeitisha mkutano, tutakuja pale tutaongea. Mimi naamini uongozi umevunja katiba na wewe ulianza kutengeneza mazingira kama katiba inafanyiwa amendments ambazo sisi hatujui kwa mchakato upi. Wamevunja katiba, hatuna imani na uongozi, lakini vile vile hatuna imani na Stive Nyerere. Sasa tukutane wote pamoja tuyazungumze ya mambo sawa. Viongozi wa chama, wanachama hai na ambao sio hai, na wadau ambao inawahusu. Wadau ni all stakeholders ambao hili swala linawahusu, linawaathiri kwa namna moja au nyingine. Tukutane. Ndio tunasema tukutane sehemu ambao tutakuwa wengi zaidi na rahisi kufikika kwa kila mtu, ili jambo letu liweze kutoka na sauti ya wengi na sio sauti ya wachache ambao imekaa, ambao watakuja kusema kwamba hawakuja au nini nini. Tutengenezeane mazengo ambayo sisi hatuyataki. Tukuweke sehemu ambayo kila mtu atafika, tutaongea jambo letu, tutatoka na sauti moja na kauli moja ya kimajority, alafu tutaenda mbele. Alafu ndo hivyo. Hii ni fursa kwa nyie watu wa vyama mbalimbali, kabla ya ajenda kuu mje na ajenda za kujiunga kwenye vyama na watu watajiunga pia. Toeni matamko kama mavyama, jamani, shirikisho limeitisha mkutano. Kwa wale ambao wanakuja kwenye mkutano kwa sababu unawahusu, njooni na picha, njooni na 15,000, njooni na nini za kujaza fomu ili muweze kujiunga kwenye vyama pale pale muwe hai, kwa sababu ikitokea swala la upigaji wa kura na nini, pengine inawezekana wanachama hai ndo akapiga, basi muweze kuwa mnaruhusiwa kupiga kura.
Hi wakazi. I read the letter and I understood it. Sasa nimeona vyama na wanachama, alafu kuna wadau. The thing is, nimeangalia kwa kiwango cha uelewa wangu, kwa sababu sisi pia TUMA tuna wadau ambao wadau hawa ni lazima wawe wanachama au ni wadau wanachama. Umeona eh? Kwa ndo maana nikasema kama nimeelewa kwa usahihi. Sasa utakapokwenda kulazimishia kwamba wawepo na wadau ambao sio wanachama kuzungumza masuala ya shirikisho, ambao shirikisho wenyewe ni mwamvuli wa vyama vyote ambavyo vilivyopo, nafikiri ni 8 ambavyo vipo chini ya shirikisho. Sasa wakati mwingine wanasema watu mnapaswa mfate utaratibu. Sasa basi, mimi kuongea hayo nimeongea kwa vile wa uelewa wangu mimi wa hiyo barua, na sisi pia kwenye katiba yetu kama mmeiona au kuisoma ni kwamba tuna wadau wetu, lakini pia na wanakuwa wanachama. Sasa sijajua vizuri kwamba wewe unataka kunitwisha huu mzigo wa kwamba wadau wote wanatakiwa wawepo na umekataa, unakataa kwa sababu zipi? Na pia unataka kutumia force mpaka unataka mpaka polisi wawepo.
Kwamba mnataka kuja kufanya fujo. For what, Wakazi? You have grown, you have outgrown these things which are not supposed to be there. Unaona, eh? There are better things I'm sure can be done and better ways can be done. And sometimes when a person says no comment, it means that that person do not have an answer for your questions. And also, why should I talk about something which I do not know? Or why should I talk about something ambayo haijaelekezwa kwangu? Unatokea kuwa unanionea mimi ambaye kitu au swali linakuwa halijaelekezwa kwangu, alafu unanilazimisha mimi nilijibu wakati sio muhusika. Kama hapa umenitag witness, I'm like okay, mimi huyu ni mimi sasa natakiwa nijibu. Lakini nikimzungumzia Hamagai alafu ukajibu Wakazi, unakuwa unakosea.